Ebana, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jejolino Silence aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo kitaani na nimeamua nikuletee update kuhusiana na watumishi wa Mungu ambao wanafanya gospel ambayo ni neno la Mungu ambalo linahubiriwa kupitia nyimbo, na nikaona sio mbaya nikutane na ndugu yangu Achumbo. Almaarufu yeye ni Achumbo, ndo jina ambalo linashikika sana, mwimbaji wa hapa kwetu ambao ni maarufu na amefanya vitu vingi kwenye tasnia ya mziki wa Injili. Nikaona sio mbaya nikutane naye tuweze kupiga story, ujue maisha yake na kile ambacho yeye anakifanya kwenye tasnia yetu. Kaka, habari?
Nzuri.
Uko salama?
Salama kabisa.
Ehe. Ebana, kitu cha kwanza nani, umefanya vitu vingi kwenye mziki wa gospel na gospel imeenda viral kwa sababu yenu, si ndio?
Okay.
Ni kitu gani wewe unajivunia kutokana na kile ambacho wewe unakifanya?
Ya, najivunia kwanza Mungu kutupatia kibali cha kuonekana kwa sababu tulianza toka chini, toka tukiwa wadogo na leo tumejulikana kwa kiasi na tumekuza wengi sana.
Okay.
Ndio furaha yangu wewe. Wengi wanaimba sasa hivi gospel. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Kutokea pale ambako wewe ulianzia ukafika hapa ulipo, kuna watu ambao wameshawahi kupita kwenye mikono yako, si ndio? Ni mtu gani ambao wewe unajivunia sana kwamba huyu amekaa kimimi mimi kiwewe wewe sasa?
Ya, mimi najivunia watu wengi sana, siwezi ni kuwataja. Najivunia wengi sana ya.
Okay. Tumeona kuna nyimbo ambao umetoa inaitwa Dunia, si ndio? Na maudhui ya kwenye Dunia wamekaa kina Gatuso ambao ni macomedian. We kwa upande wako, ili swala la nyimbo ya dini kukaa kikomedi, wewe umelichukuliaje siku ile ambayo ulikuwa una directiwa? Wewe ulichukuliaje?
Mimi nimechukulia ni jambo tu la kawaida kwa sababu tunatangaza Injili. Unajua ukitaka kumuokoa mtu ifo kwanza umsogeze karibu yako.
Sawa.
Yako kwa ile style niliona wanaweza wakaja wengi. Ya ndio maana tuliona tuanze kuwatumia na wao.
Sawa.
Kwenye nyimbo za Mungu. Ya.
Wewe ni favorite sana kwenye sebene. Ikitokea kitu kama sebene hivi ngoma imewaka, ni mtu ambaye watu wengi wametokea kukukubali. Kipawa hichi wewe umerisi kwa nani?
Kipawa hichi kwanza mamangu mimi ni mwimbaji. Alikuwa anaimba. Kwa kipawa hichi mimi nimetoa kwa wajomba.
Okay.
Ya, kwa wajomba walikuwa wanaimba sana. Ya.
Unazungumziaje mziki wa Injili ambao mwanzoni kabla mnaufanya ulikuwa upo chini sana na watu walikuwa hawautazamii sana, si ndio? Lakini leo watu wote wanakuwa wanatega masikio kuangalia mziki wa Injili. Wewe kwa upande wako unautazama vipi huo mziki?
Ya, kipindi kwanza cha zamani watu wa gospel walikuwa hawapo serious sana hususan kwenye mitandao ya kijamii kuliko wengine wenzetu hao. Kwa sisi tumekuja kwenye mfumo wa kimitandao zaidi, ndio maana naona sasa hivi tumeinuka, watu wameanza kuonekana. Ya, ndio hivyo.
Naivera ni kanisa, si ndio, ambalo wewe ni mhudumu ndani yake na umekuwa founded pale, umetengenezwa pale na leo na wewe umetengeneza watu wengine. Naivera kwako wewe unaichukuliaje?
Naivera pale ni shuleni.
Okay.
Ya, pale ni shuleni kwetu, shuleni kwangu. Kumetoka waimbaji wakubwa, kumetoka walimu, ya hivyo.
Sawa. Kuna watu ambao wameongelea kuhusiana na swala kwamba mziki wa gospel hutakiwi kuweka comedian, unaharibu ladha ya mziki wa Injili. Wewe kwa upande wako hili neno unalichukuliaje?
Sasa utamuokoa mtu vipi? Kwa sababu watu wengi wanafikiria watu wa gospel kwamba ndo watu wa dunia. Sasa tunaenda kwa ile style wale watu wa dunia tuwalete kwa Yesu. Hivyo tuwalete kwa hizo style kwanza. Twende nao hivyo hivyo ili tuwaokoe. Tukianza kuwatenga hatutapeleka Injili.
Ndio.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho umeshawahi kukifanya kikakukatisha tamaa lakini ukajipiga moyo konde kwamba Bwana nitaenda na Yesu?
Da. Sikumbuki.
Kumbuka bwana vitu.
Sikumbuki.
Sawa.
Lakini matatizo tu ni mengi. Ya mtu unaweza ukaumwa, mtu unaweza ukakosa kipato. Ya mimi niliwahi kutoka Niliwahi kutoka kwenye injili nikaenda kwenye kuimba nyimbo za dunia. Ya, kwa sababu nilikata tamaa ya kukosa kipato. Nikafikiri kule nitaenda kupata kipato. Lakini Mungu alinisaidia tena na kunikumbusha kwamba hii sio njia yako, njia yako ni, ndio maana nilirudi.
Sawa. Mziki wa dunia ambao ni secular, si ndio?
Yeah.
Mziki wa secular ulipotoka kwenye dini ukauacha mziki wa Injili ukamia kwanza kwenye dunia, si ndio? Ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo kuona kwamba sifai kukaa huku?
Ya, changamoto ni nyingi sana. Ya, changamoto nyingi sana. Mimi nilikuwa napiga profane. Ya, kwa ile unakuja kuambiwa ukitaka kuimba mpaka uvute kwanza bangi, utumie vileo. Sasa vile vitu mimi nilikuwa siambatani navyo. Kwa ndo maana ilipelekea kushindwa sana. Ya, wanawake wengi sana, so ilinipelekea kushindwa na mashauri ya mama yangu vile. Ndo maana niliachana na kule.
Sawa. Kuna nyimbo ambazo ulikuwa sana unapenda kumshirikisha kipenzi cha roho yako.
Ya.
Na kwa sasa hayupo hapa kambini, Mungu amemjalia kwenda sehemu nyingine. Na kuna watu wamesema kwamba bwana, baada ya mke wake kwenda, huyu bwana ameshuka kiwango. Hili jambo wewe unalizungumziaje?
Kwanza mimi nilimshirikisha mke wangu kwenye wimbo mmoja. Ya, ule wa Mungu ni mmoja tu.
Okay.
Na hapa hivi nimeshafanya nyimbo ngapi? Nyimbo mbili. Niko peke yangu. Kwa mimi naona ninavyoona, ninavyoendelea, kiwango kinazidi kupanda tena zaidi ya pale.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mimi miaka iliyopita huku mimi sikuwahi kuwa nominee kwenye waimbaji ambao wanafanya kazi humu kwenye kambi.
Sawa.
Nilivyofanya kazi mwaka huu nimekuwa nominee kwenye tunzo zote. Nafikiri kuna tunzo zitagawika hapa tu karibuni. Kwa mimi naona tu ni mkono wa Mungu.
Sawa.
Yeah.
Kuondoka kwa mke wako, na unajua unapokuwa na mke mnakuwa mnashirikishana, mnashauriana, si ndio?
Yeah.
Kuondoka kwa mke wako, sawa, sitaongelea maisha yako private, lakini kuondoka kwa mke wako kwenye mziki wako, je, linaweza likawa ni jambo ambalo limekuathiri kwa namna moja ama namna nyingine?
Linaweza likaniathiri na linaweza lisiniathiri.
Okay.
Kwa sababu mke wangu mimi ni mwanafunzi wangu. Yeah. Niliweza kumchukua kule kwao, akaja kwenye mikono yangu.
Sawa.
Mimi mke wangu alikuwa si mzoefu wa kuandaa muziki, lakini mimi naandaa muziki. Kwa hiyo najua nini nafanya.
Sawa.
Yeah. Kwa ule ukaribu ule nayo inaweza ikawa kidogo. Yeah.
Sawa. For the first time ambao watu walikufanya wewe kuwa nominee kwenye awards ambazo zinakwenda kutolewa hapa kambini, wewe ulifeel kitu gani moyoni mwako?
Ya, nilifeel furaha kwanza sana na watu wanaona nafanya kazi. Ya, nilifeel furaha sana. Kujisikia na mimi kumbe niko nafanya kazi watu wanaona. Ya, nijisikia Mungu aliniambia tena nijikaze kuendelea. Na ndio maana nataka kuendelea zaidi na zaidi na zaidi. Ya.
Umeshawahi kupata changamoto ambayo umewahi kujutia wewe kuwa Mkristo?
Hapana.
Hujawahi kupata changamoto ambayo inakufanya wewe kujutia, "Ah, kwa nini nilikuwa Mkristo?"
Hamna. Nishawahi tu kupata changamoto, ndio ile nilikwambia ya kwanza. Nishawahi kujutia mimi kuwa mwanamuziki wa nyimbo za Injili, yani mtu wa kuimba kanisani.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kulingana na kipato kile. Yeah.
Upi ni mwitikio wa mashabiki zako kwenye media zote, kwenye platform ambazo wewe unaweka nyimbo zako kule?
Kwanza kazi zangu mimi zinapokelewa vizuri sana. Yeah. Zinapokelewa vizuri sana. Ukiangalia akaunti zetu bado ziko chini, lakini kazi zinavyotembea ni tofauti na akaunti.
Okay.
Yeah, hivyo.
Sawa. Ni mwanamuziki gani wa Injili wewe huwezi kupenda kabisa kufanya naye kazi?
Yoyote naweza nikafanya naye. Yeah.
Unajivunia nini wewe kuwa msanii wa nyimbo za Injili?
Kwanza najivunia nyimbo zangu zinagusa watu. Yeah. Familia inafurahi. Mimi najisikia vizuri. Moyo wangu unasikia vizuri kuwa hapa nilipo ya.
Okay. Kati ya mwimbaji ambaye hana wokovu na mwimbaji ambaye ameupokea wokovu, upi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ni bora zaidi?
Mwimbaji ambaye ameupokea wokovu.
Kwa nini ambaye amepokea wokovu na sio yule ambaye hajapokea wokovu?
Sasa atakuwaje mwimbaji wa Injili kama hajapokea wokovu?
Sawa. Tumeshuhudia kuna wachungaji ambao ni wachungaji international wa kimataifa ambao sio labda wa taifa letu na ambao ni wa taifa letu, si ndio? Ambao wanasema kwamba waimbaji wengi wa gospel ni wale watu ambao ni talented, watu ambao wana kipaji lakini bado hawana wokovu. Wewe kwa upande wako hili kitu unaweza ukalidadavuaje?
Wao ndo wamesema. Ya, sio mimi. Mimi sijasema. Wao ndo wanaongea. Kwa hiyo hawezi kataza mtu kuongea kile ambacho anakitaka.
Sawa.
Ya, lakini mimi naamini waimbaji wengi wana wokovu wa gospel. Wana wokovu.
Sawa. Unawaambiaje wale ambao hawana wokovu?
Ya, tumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ili tuweze kutangaza injili zaidi na zaidi, kwa sababu sisi ambao tunaimba jina la Yesu tunatangaza Yesu. Ya.
Sawa. Ni changamoto gani ambazo wewe umeshawahi kuzipitia kwenye uimbaji wako wa kuwa mwimbaji ambao unaimba gospel?
Changamoto ni nyingi sana na nishakueleza. Ya, changamoto zilikuwa nyingi sana huko nyuma, lakini sasa hivi ya, sioni changamoto. Sioni shida kumfuata Yesu. Ya.
Sawa. Unawashauri nini watu ambao wanamfuata Yesu na wanapenda kuwa wasanii ambao wanapenda na wao wawe kama wewe, watu ambao wewe umewainspire?
Ya, unajua tu ni kupambana na kumuomba Mungu azidi kutulinda na kutubariki na atupatie kibali mbele zake na mbele za wanadamu.
Okay.
Ya, hivyo tu.
Mwaka unaenda kuisha, tunaenda kuanza mwaka mpya, mashabiki zako na waachaje?
Mimi nimefunga mwaka, nafikiri nimepiga Yesu Mwema, iko pale inatembea, na nimepiga Dunia Tunapita iko pale. Kwa hiyo tukutane mwezi wa kwanza.
Sawa. Hakuna event yoyote au shows ambao utakwenda kuifanya mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza ili kuweza kuwapa zawadi wapenzi wa mziki wako?
Ndio maana nimesema tukutane mwezi wa kwanza. Sijawa na show sasa hivi, mwezi wa kwanza hapana, lakini na zawadi ambayo nitawapa ya fungua mwaka ya mwezi wa kwanza.
Okay. Unajisikiaje watu wanaposema kwamba Achumbo ni my favorite kwenye watu ambao wanafanya nyimbo za gospel?
Ah, hata na wewe rafiki yangu. Najisikia furaha. Najisikia furaha sana. Yeah. Mtu kusema eti wewe ndio idole wangu. Wewe ndio, yani najisikia furaha sana.
Sawa.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao wanabarikiwa na kile ambacho nakifanya, mimi ni miongoni mwao, kwa sababu kutokana na kumbukumbu zangu tunasema ambao tumeshawahi kukutana Makerubi na ukanibariki. Leo nimekutana na wewe live, si ndio?
Yeah.
Ah, nimekwambia sasa live, you are the best. Hii umeipokeaje?
Asante, nashukuru.
Eh, bwana, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanapenda kazi zako.
Ya, naomba mnipokee. Kila mwanadamu ana mapungufu, lakini na imani Mungu atatupatia nguvu ya kufanya kazi. Endelea kunifuatilia, fuatilia TV ya Mauzo Classic TV, TV ambazo zinafanya poa hapa hapa kwetu.
Mauzo.
Ya, kwa mtupokee, bado tunajitafuta, tunapambana na Mungu awabariki.
Sawa. Ah, Ivete Kembo, si ndio?
Yeah.
Ivete Kembo ni mtu ambaye mmekuwa pamoja, au unaweza ukawa mwalimu au ni watu ambao mmekuwa pamoja. Ivete ni mtu wa design gani?
Ivete mimi siwezi nikasema ni mtu wa design gani, lakini yule ni mtu mzuri. Kwanza na anapenda kile ambacho anafanya. Yeah. Anapenda mziki.
Okay.
Yeah, Ivete anapenda mziki na anafanya mziki mzuri. Katika wanawake ambao tunao hapa kwetu, Ivete ni mwanamke ambaye anafanya mziki mzuri. Yeah.
Ni mtu gani alikushawishi au alifanya kitu ukafeel kwamba na mimi leo niwe msanii ambaye nitatangaza neno la Mungu kupitia mziki wa Injili?
Kwanza alikuwa ni mamangu.
Okay.
Ya, mamangu. Ndo alinishawishi. Ndo maana ni leo nafanya mziki wa Injili.
Sawa.
Yeah. Lakini kupitia walimu, kuna mtu anaitwa Apokel George. Yeah, mtu wangu wa karibu sana.
Sawa.
Mungu amtunze daima.
Hapo kali nilitaka nimuongelee lakini umeniwahi, si ndio?
Yeah.
Hapo kali kwa wewe toka umekaa naye amekufunza vitu vingi kama mwalimu, si ndio? Muongelee neno moja ambalo yeye hata akilisikia kupitia Mauzo atajiona kwamba nimewahi kuwafundisha watu.
Mimi sijui niseme neno gani. Lakini Katika yote neno kubwa ambalo nitakalolizungumza, nampenda sana. Awe na moyo huo, hata sisi tukifa afundishe watu wengine ili waje wawe kama sisi hapa. Yeah.
Kuna interview ambayo nimejaribu kuifuatilia, sitotaja TV, lakini imeonekana kwamba Israel Kyanga akiwa anafosiwa au akiwa anauliza maswali ambayo yanaweza kudis kile ambacho wewe umekifanya kwenye video yako mpya ya Dunia. Dunia, eh?
Ya Dunia Tunapita.
Kwa upande wako umeangalia kwanza hiyo interview?
Ya, niliangalia. Niliangalia. Kwa sababu alikuwa na mwenzake, mwenzake aliweza kuongea, lakini mimi kwake sijaona ubaya. Mwenzake tu alikuwa tuna maneno tudogo tudogo ambato niliona kawaida.
Sawa. Kwa Israeli Kyanga aliwahi kufanya video ambazo pia ni ameweka watu wa comedy mle ndani. Alipokuwa sio mwimbaji solo, lakini walikuwa kwenye group, si ndio?
Yeah.
Waliwahi kuwaweka watu ma comedian, lakini alipokuja kuojiwa hakuweza kuongea neno. Ili swala wewe ulilichukuliaje baada ya kumwona Israeli hajaongelea kile ambacho umekifanya, lakini alikuwa na rafiki yake ambao aliweza kuwekaweka maneno ambao labda sio ya faraja? Wewe unalisemeaje kuhusu hili jambo?
Lile jambo mimi niliona kawaida kwa sababu sisi wote tunafanya mziki.
Ndio.
Na wao pia walifanya hivyo kipindi cha nyuma. Kwa mimi nilikuwa sioni ubaya kuweka makomedian kwenye ule wimbo.
Sawa.
Yaani nilikuwa sioni ubaya. Kwa ndio hivyo. Kwa mimi sikuweza kukwazika wala kufanya chochote. Nafikiri nilipanda kwenye media nikaongea yangu ya moyoni. Yeah. Mimi nafanya kazi ya Mungu. Siko hapa kwa ajili ya kubishana na mtu, hapana.
Okay.
Ya Mungu ndo atanipa kibali mbele zake na mbele za wanadamu.
Sawa.
Yeah.
Anatokea Israel Kyanga anakuambia, brother, na appreciate kile ambacho nakifanya na kinanijenga na ningependa labda tuweze kufanya collabo. Je, utamkubalia au utamkatalia?
Nitamkubalia, kwa nini nimkatalie? Yeye ni mwimbaji kama mimi.
Sawa.
Sisi wote tuko tunatangaza Injili. Yeah.
Unaambiaje watu au media yoyote ambayo inasimama ili kuweza kuharibu kazi ya Mungu kupitia upaparadhi au kujaribu kufosi jambo ambalo halipo?
Ya, nafikiri wawe tu makini kwa kuongea, kwa sababu kuna wale watu ambao unaweza ukauliza swali haraka na akajibu pale pale kwa haraka. Kwa wawe makini katika kuongea. Ya, hivyo.
Waambie media.
Ya, wawe makini katika kuongea, katika kuuliza maswali. Ya. Kuna watu hawajajua kujibu, yani mpaka afikirie sana. Kwa ukimuuliza zile swali zile za nani za haraka haraka zile, atajibu kitu ambacho hakieleweki.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Mauzo Classic TV, nitaomba kitu kimoja kutoka kwa my favorite gospel singer Achumbo. Bwana, unaweza ukanibariki na ukawabariki watu wengine kupitia sauti yako waisikie kupitia Mauzo Classic.
Leo kidogo hapa nasikia kuna niuma, mafua yananisumbua. Ya, ndo maana. Lakini wewe tu fuatilie Fisto Achumbo kwenye platform zote utanipata na utabarikiwa. Yeah.
Neno moja kwa Wakristo wote ambao wametoka kufurahia sikukuu ya kuzaliwa kwa Masihi Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Ya, Mungu awatunze sana Wakristo wote na sikukuu njema ya Christmas. Nafikiri tunaendelea na Christmas na tunaenda kufunga mwaka. Mungu awatunze daima. Amen.
Sawa. Ebane, nilikuwa napiga story na Achumbo, mwimbaji wa nyimbo za Injili na ambaye ni mtu ambaye anawabariki watu wengi sana, nikiwemo mimi mtangazaji wako Jijolino Star Lens. Na umesikia kile ambacho yeye anakiamini na yale kidogo ambayo tumeshare mimi na wewe leo, tuishi nayo, tuishi nayo na tuendelee kuishi nayo. Ebane, hii ni Mauzo Classic TV, TV ambayo inakusogeza karibu na watu wa design zote. Nyuma kamera ninaye J Modo ambaye ananifanya kila siku niweze kung'aa na kuniona hivi nilivyo. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata updates za kijanja ambazo tunakutana na watumishi.